E bwana, Simba ni weka tuweke, yani ni kazi juu ya kazi, hasa ukizingatia baada ya kukosa taji la Ligi Kuu Tanzania Bara na pia kutolewa kwenye hatua nusu fainali na Yanga kwenye kombe la shirikisho la Azam kumewafanya waimara zaidi na kuiboresha timu yao kwenye sehemu mbalimbali zinazohitaji uzoefu wa wachezaji waliopata mafanikio makubwa ndani na nje ya bara la Afrika, lakini pia wenye kujua nini kinachohitajika na kwa wakati gani kwenye mechi ngumu. Amekuwa akifanya hivyo Saido Ntibazonkiza tangu atue nchini Tanzania na klabu ya Young Africans kwenye mechi ambazo Yanga walikuwa wakihitaji kwa namna moja au nyingine matokeo chanya, amekuwa akionyesha ukomavu wake Saido. Lakini pia kama haitoshi, akiwa kwenye majukumu yake ya timu ya taifa, inaelezwa kwamba Simba imekamilisha usajili wake rasmi na kumfanya awe mmoja kati ya wachezaji watakao ivaa jezi ya rangi nyekundu na nyeupe msimu ujao kwenye klabu ya Simba Sports Club. Inawezekana unajiuliza imewezekana vipi wakati dirisha la usajili bado halijafunguliwa, lakini siku zote mchezaji ambaye ni free agent, kwa maana yuko huru, yeye anakuwa ana saini na timu yote na anaweza katambulishwa muda wote. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. So maoni yanaweza kawa mengi na watu wakajiuliza wakahisi labda hicho kinachoelezwa sio sahihi, lakini ukweli ni kwamba free agent, kwa maana mchezaji yoyote ambaye hana mkataba ameachwa na timu yake na ni katikati ya msimu, basi anaweza akafanya majadiliano na timu yoyote ile. Imetokea hivyo kwa Perisic wakati anaenda Spurs, lakini pia na hii imetokea kwetu Tanzania kwa Saido Ntibazonkiza baada ya mkataba wake kuisha na Young Africans, waliweza kutoa taarifa kwa umma kwamba wameamua kuachana rasmi na mchezaji huyo, na hapo ndipo viongozi wa Simba kaona sio mbaya kumchukua na kumwongeza ili kuleta ukomavu kwenye kikosi chao. Maoni yako ni yapi kwenye hili? Nataka kuona kwenye sehemu ya comment section hapo, lakini nikumbushe kwamba usisahau kusubscribe channel hii, nakupenda sana na asante kwa kunisikiza pia.